Anainua trouser anasema, you know, when I was America, I preached the word of God. I released the power of God, and the people get healing in Jesus' name. Oh, hallelujah. By the grace of God. Neema ya Bwana ikiwa juu yako. Neema ya Bwana. Neema ya Bwana ikiwa juu yako. Neema ya Bwana ikiwa juu yako. Hata waganga wa kwenyu na washauri wa kwenyu, hata wakienda Nigeria, waende Tanzania, haitakuweza. Neema ya Bwana. MCA, hapa ni neema. Hapa ni neema. Hamukupita kwa sababu yenyu. Lakini hata ukiwaangalia isipokuwa huyu mweupe, ni by the grace of God. Kile tunahitaji ni neema. Daudi akaitwa kwa sababu kuna kazi Mungu anataka ifanye nini? Iishe. Kuna kazi Mungu anataka kumaliza. Na anataka mtu ako na roho yake. Mtu ambaye akisikia kanisa inapigwa atakuwa pale. Mtu akisikia ya kwamba kanisa inajengwa ako pale. Mtu atasikia hey, Jesus Winner wanajenga ako pale. Roho ya Mungu. Sema roho ya Mungu. Roho ya Mungu. Ikaona Daudi. Wewe unafikiri Mungu alikuwa ameacha watu wangapi? Anaona tu roho. Na unajua Daudi hata kuoga hakuwa anaoga. Huyu kijana naona alikuwa mweusi kama deputy au mheshimiwa Gachagua. Na hii watu hakuna mweupe. Hakuna. Kumbe Mungu atafutagi weupe. Anatafutaga roho. Hallelujah! Na walishikana watu weusi. Ndio wakifanya kazi ya Mungu wasiwe na maringo. Unajua ukiwa mweupe sana hadi samu kama Pastor Mathenge utakuwa ukisema ni wewe. Lakini wakati uko mweusi, roho ya Mungu iko ndani yako, utakuwa ukipiga magoti, unaita Jehova, anashuka anafanya kitendo. Ni kweli au ni uongo? Tamarore. Unajua viti ilikuwa imepangwa hapa. Na tulikuwa tumepanga, sisi tulikuwa tumepanga, ni mimi nilisema tupange hapa, lakini nikasema sasa hawa watu wakikuja na muangalie sura zao, mnaangalia mgongo. Si hapo ni sawa? Ni wangapi wanawapenda? Na mimi hawakuwa wameniambia wanakuja. Aka nilifaa kwa neema ya Mungu. Unaona vile unaamkaga? Unasikia kila kaero. Maliza, maliza. Unajua ukiwa na roho ya Mungu, hata Mungu anakutafuta mahali huko. Hata kuvaa utavaa vile Mungu anataka. Kuna wakati mmoja Yesu alikuwa anataka kuingia kwa boti avuke pande ile ingi, na maandiko inasema kulikuwa na boti mingi sana. Lakini alitafuta mtu ako na roho ya, aliingia kwa boti ya Petro. Akaingia kwa boti ya Petro. Boti ni mingi, boti ni mingi. Sema boti ni mingi. Lakini ingia boti ya Petro. Alitafuta boti ya juu, alijua akiingia kwa Petro. Wacha nikuambie, wale watu Mungu anaitaka hawakuwagi 100%, wanakuwaga na kasoro. Wanakuwaga? Uangalie wale wote Mungu ameita. Wanakuwaga na kasoro, lakini wako na roho ya wewe hujui Petro. Hata siku moja alikuta mtu anataka kushika Yesu, akashika paka akakata masikio. Na Yesu anamtaka. Ukitaka boti yako ifike, tafuta Petro. Mahali roho ya Mungu iko, hata Yesu ataingia. Na Yesu akiingia, hata mawimbi ikikuja, mawimbi ikikuja, mawimbi ikikuja, mawimbi ikikuja, Yesu ako hapo nyuma. Haleluya! Wakati walitembea na boti ya